Karibu sana hapa mtazamaji wa Cheni TV Online. Hapa ndipo sehemu pekee ambako unapata taarifa mbalimbali za kiburudani, taarifa mbalimbali za kimichezo zinapatikana hapa ndani ya Cheni TV. Cha kufanya ni uwe umesubscribe ili mradi uwe ni mwanachama rasmi kabisa, mashabiki nambari moja wa Cheni TV, ili mradi uweze kuzipata taarifa zote ambazo tutakwenda kuwekea hapa kila siku kila sana. Leo bwana katika viunga vya Jangwani kuna mchezaji ambaye ameweza kutambulishwa, huyo akiwa ni pacha wa moja kwa moja na mchezaji ambaye alishatambulishwa katika kikosi cha Simba Sport Club. Ni kama vile watoto wa baba mmoja ambao wanakuja kushughulika katika viunga viwili tofauti. Sasa hawa walikuwa huko wanacheza mwanzo, wote walikuwa wapo katika timu moja, huku mmoja winga wa kushoto, mwingine ni winga wa kulia. Hapa namzungumzia Elie Mpanzu pamoja na Jonathan Ikangalombo, huyu kutoka huko AS Vita Club ambako wote walikuwa wanacheza katika timu hiyo, na Elie Mpanzu kwa sasa hivi anakichafua ndani ya Simba Sport Club, huku pia Ikangalombo ametambulishwa ndani ya kikosi cha wananchi pale Jangwani Young Africans Sport Club. Sasa hawa wote ni watoto wa baba mmoja ambao sasa hivi wamegawanyika, mmoja katika kiunga kingine, mwingine katika kiunga kingine. Lakini hapa story imekuja ndani ya nchi ya Tanzania, jinsi ambavyo kule walivyokuwa na combination nzuri, sasa wamekuja huku, wamekuja kuwa mahasimu. Imekaaje hii ndugu yangu Hassan Saddam?
Kwanza tupongeze kabineti ya uongozi wa Young Africans na Simba Sports Club katika ile scouting. Imeonekana wamekuwa na scouting nzuri sana hasa kuchukua wachezaji kutoka nchi ya DRC Congo. Tukiangalia katika misimu michache tumekuwa na wachezaji wengi wa kigeni kutoka Congo, na wengi wakitokea sana sana katika vilabu viwili vikubwa vya Congo. Ukiachana na hawa wawili ambao ni Chadrack Boka Isaka wa Young Africans na Valentina Nouma ambao wote wametokea Lupopo ya Zambia, lakini wote ni watu ni raia wa nini wa Kongo ambao wametoka. Lakini ukiangalia kama mara mwisho alikuja nani TMK Master na Tuisila Kisinda alikuwa ametokea Vita Club, alikuja kabisa na kiwasha vizuri. Tumeona na wengine wachezaji wengi. Na maana sasa tunazungumza sasa, tuipongeze sana scouting ya Young Africans ambao kwa ajili scouting inaonekana ni nzuri, alafu wana ushirikiano mzuri na hivi vilabu ambapo ni AS Vita Club lakini TP Mazembe Englebert kwa kufanya scouting. Maana tunaona wachezaji wengi wa kigeni hasa wa Kikongo hapo hapa katika viunga vyetu. Hata last time tunamuona Fiston Kalala Mayele naye amekuja amekiwasha akitokea AS Vita Club, naye anakuja kufanyaje kuendelea kukiwasha. Kwa hiyo tunaweza tukasema tukapongeza kwanza scouting force ya Young Africans katika swala zima la Kongo.
Mpaka sasa hivi tumeshashuhudia hawa ambao walikuwa ni mtu na pacha wake wakiwa katika kikosi chao kilichotoka kule AS Vita wakikiwasha vyema. Sasa hivi wanakuja kuwa ni mtu na hasimu wake huko katika viunga vya Jangwani pamoja na viunga vya Msimbazi. Hivi hii inaleta picha gani hasa katika ligi yetu, lakini pia inaleta picha gani hasa kwa wachezaji hawa wawili ambao mwanzo walikuwa na mechi sana katika kucheza kwa pamoja katika safu mbele ya ushambuliaji?
So dakta, sasa tuangalie msimu huu. Elie Mpanzu akiwa tunasubiri kwanza Jonathan, hatujajua mwalimu Said Ramovic atamchezesha upande gani katika mfumo wake wa gusa achia twende kwao, si ndio? Lakini tukimzungumzia Elie Mpanzu ambaye tayari chini ya Fadlu amepewa takriban, kwa sasa naona anapewa takriban dakika 60 kila mchezo kucheza. Ina maana anaanza kipindi cha kwanza, inapofika takriban dakika 60 na kitu au 70 anamuondoa kufanya maigizo mengine. Kwa mpaka sasa labda tunatarajia kuona maigizo mengine. Kwa ina maana sasa tunavyozungumza kwa saizi ni mapema sana kwanza kusema labda Jonathan Ikangalombo atakapokaa, si ndio, na Elie Mpanzu. Lakini kingine kinachotengeneza kwenye motisha ligi yetu ni ukubwa wa ligi yetu, kwa sababu tuna wachezaji ni classic level. Ukimzungumzia Elie Mpanzu is the among of a classic ni player, ni wachezaji wenye viwango vikubwa sana vya hali ya juu. Ikango Mwanga naye ni vile vile the same, ni wachezaji ambao classic yao ni kubwa sana katika ligi yetu ya Tanzania, na isitoshe wapo sasa kwenye mahasimu wawili wa Kariakoo ambapo ni Simba na Yanga. Kwa hiyo tunatarajia sasa makubwa kutoka kwenye miguu yao, ili sasa katika kuendeleza kuikuza ligi yetu. Kama sasa ligi yetu ni ya 5 katika ubora, hao wachezaji wanaoingia katika ligi yetu waendelee kuifanya ligi yetu ili iendelee kufanyaje kuwa kubwa na zaidi, na tuendelee kukua kutoka, na maana hata sisi kuwa namba 1 inashindikana nini? Kwa hiyo kila kitu kinawezekana sasa kutokana na uwekezaji unaofanyika na hawa viongozi. Na maana kuanzia Simba Sports Club uwekezaji wao ni mkubwa, Young African the same uwekezaji ni wao ni mkubwa. Tunaona high Q ya hasa high Q ya kuanzia marais wa vilabu, ina maana chini ya Engineer Hersi, unaona Young Africans ilipo, unaona ile project yao wanaoiandaa ni kubwa sana, unaona uwekezaji ni mkubwa. Sasa unaweza kujiuliza labda Nathan Ikangalombo anakuja kufanya nini? Yaani hapo labda swali zuri unaweza kujiuliza, mbona kama kikosi cha Young Africans kimejitosheleza kila idara? Sasa unaona, je, ingizo hili jipya katika dirisha dogo lina msaada gani? Kwa sababu ukumbuke nani Nathan hatocheza mechi za kimataifa. Hata kama Yanga ataweza kufuzu kuelekea hatua inayofuata, Nathan hataweza kucheza kwa sababu alicheza awali akiwa na AS Vita katika zile stage za awali za klabu bingwa. Kwa ina maana hataweza kucheza nao katika msimu, hataweza kucheza nao klabu bingwa, lakini atacheza katika mashindano ya ligi.
Shukrani sana Hassan Sadam, na hii ni Cheni TV Online. Make sure umesubscribe, lakini pia kuruhusu notification ili uweze kuzipata habari zetu zote mpya ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa kila siku, kila saa ndani ya Cheni TV Online. Katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii unapata vizuri kabisa pia kama Cheni TV Online, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook, Instagram.